Ulipo mtazamaji wa TWM, na hii hapa ni Omar Mustafa, na tukaendelea kwenye zile harakati zetu za kuvaibuka na mwaka mpya, na tupo na masista hapa. Mambo vipi sister?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Kwa majina?
Shani.
Shani. Shani anapatikana kwenye kijiji gani labda?
Be.
Be.
Yeah.
Na ukisema neno Shani unamaanisha nini?
Labda niulize wazazi wangu kwa sababu mimi niitwa tu Shani basi.
Okay, na Shani ni mtu gani labda kwenye maisha yake la?
Shani mtu gani?
Yeah.
Naweza sema mtu mpole fulani hivi, mzuri fulani hivi, hivyo tu.
Okay. Vipi Shani ashapata bahati ya kuingia kwenye ndoa au vipi single girl?
Bado.
Bado.
Yeah.
Ila prosesi ndo zinakaribia.
Bado sana.
Ningependa kufahamu maeneo haya ya vibe ya mwaka mpya unakuja kuwakilisha kama kivipi, labda unakuja kutazama na wala na wewe ni moja kati ambao wanavaibuka katika siku ya leo.
Mi tu na enjoy na maisha. Si leo ni nanili.
Okay.
Yaani nimemaliza mwaka, kwa hiyo inataka na mimi nisherekee.
Na ni kitu gani ambacho unajutia ambacho ulifanya mwaka jana huwezi ukakirudia kufanya mwaka huu?
Yeah. Labda ujinga fulani hivi, sio paka niseme.
Kwa hiyo kuna ujinga ujinga ambao ulifanya.
Kama kutukana, kuonana vibaya na marafiki, hivyo tu.
Okay. Okay. Na unaweza ukasema neno gani kuhusiana na siku hii hapa?
Kwa siku ya leo.
Ndio.
Siku ya leo bana, mimi nina furaha sana.
Okay.
Ya tena sana.
Sana tu.
Sana.
Tuame kwa sister hapa. Mambo vipi?
Safi.
Majina?
Zedi.
Nani?
Zedi.
Zedi ni mtu gani labda tungependa kujua historia ya maisha yako, labda upo kwenye ndoa, labda na wewe ni kama sister yetu hapo.
Ya, mimi nipo tu. Yaani Zedi ni mtu, yani ni mtu simple.
Okay.
Yaani nipo tu, si yani kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Tungependa kufahamu Zedi anakuja kufanya nini hapa maeneo hapa.
Zedi anakuja tu kushangaa shangaa watu.
Shangaa shangaa.
Yaani anakuja kushangaa.
Wao kuja kufurahia kama wengine.
Kufurahi. Pia na furaha, si unaona nimevuka mwaka salama. Yo inabidi yani nimshukuru Mungu hivyo. Na furaha tu kiufupi yani.
Na mwaka huu utakuwa mwaka ulioje kwake Zedi?
Mwaka sasa hivi yani mwaka mpya na kila kitu nahitaji kiwe kipya kwenye maisha yangu.
Kama kitu gani?
Kama kitu gani? Chochote kile ambacho kitaanza kwa siku ya leo, yani kiwe kipya kwenye maisha yangu.
Okay, na ni kitu gani ambacho Zedi anajutia ambacho alikifanya mwaka jana aweze kukirudia kukifanya mwaka huu?
Da, kitu kujuta. Amna, sina idea.
I don't have any idea.
No, sina.
Ningependa kuuliza challenge moja ya unoko sana. Hivi ulisema jina lako unaitwa nani tena?
Shani.
Shani. Shani, tukisema unakutana na Mungu pop amekurudishia usichana wako, yani ile bikira yako, utafanya nayo muda gani upo nayo wewe kama wewe?
Kama miaka 5 hivi.
Wewe upo bikira kweli?
Mimi. Siwezi kudanganya. Mimi sio bikira.
Okay. Kwa akikurudishia unatunza hata miaka 5 kabisa.
Yes, sana.
Na unaweza ukajisije labda akikurudishia usichana wako?
Furaha sana.
Furaha sana.
Yeah.
Mimi msiniulize maswali.
Okay. Tuame kwa sister hapa. Sister, kuna swali lingine la kizushi. Hivi soda la embe linatengenezwa na chumvi au sukari?
Soda ya embe. Chumvi au sukari? Sinatengenezwa na embe tu. Wanataka mnijibu sukari au chumvi mnipost. Inatengenezwa na embe tu. Soda ya embe inatengenezwa na embe. Ndo inakamilika kwa soda ya embe.
Okay, na tungependa useme neno moja kuhusiana na siku ya leo.
Leo kwa siku ya leo nina furaha pia namshukuru Mungu kwa kunivusha mwaka na kwa kuniepusha na majanga kwenye familia. Sote tupo salama, so namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, tumemaliza kama hivyo. Mimi ni Omar Mustafa, tunaendelea na zile harakati zetu za kutafuta contacts ambazo ni za nani?